Au kuna kitu fulani ambacho umekitenda? Najua vijana nyinyi ujana maji ya moto.
Ligongo, sio wakati kuna masiara sawa. Naomba nikiwa serious na uwe serious, uniletee masiara kila wakati kwa sababu nimevurugwa hapa nilipo.
Bana, hizi naongea ninachokiona. Umeroana, mimi ndo nakuuliza. Kipi kinachokusibu mpaka umefikia hatua ya kuroana au mwenzetu umeanza kucheza na maji kama bata?
Ah, mimi sijafuata hayo, tuachane nayo. Yale nilikuwa nakwambiaga yale. Wanawake wanadharau sana rafiki yangu. Yaani wanadharau mpaka zimepitiliza. Alafu sasa mwanamke anaoniletea dharau ukimuona, da, namuonea hadi huruma.
Sasa leo ndo umekuja kukumbuka kwa nini kila siku nakwambiaga ndugu yangu, unapokuja kwangu sawa, unanipaga madili ambayo naona kabisa haya ni madili, na nikaamua kwamba ipo siku na division 1 ya kutongoza na division 1 ya wanani ya mavoko, najua kumtongoza mwanamke na asichomoe. Sasa nikaona kwa sababu wewe mpaka umri huo huna demu, ngoja nikupe ma introduction. Wewe ni domo zege au domo la mamba halina maajabu, kazi kula na kufunga.
Hebu tuachane na upumbavu unaoongea. Mimi sijafikiria sana masuala ya wanawake kama unavyofikiria wewe. Na sio mambo ya kutongozana.
Huko unavuka mipaka, punguza ukali wa maneno. Nani mpumbavu? Tuongee mada iliyotuleta hapa. Masuala kuniita mpumbavu ishia hapo hapo.
Basi poa. Nimepita mtaa wa pili hapo kwa Bi Hadija, kama unajua kuna nyumba moja imezungushiwa fence hapo. Kuna binti nimemkuta hapo kanimwagia maji kama unavyoniona. Alafu kanimwagia maji ananiangalia kwa dharau. Nimesimama hata aniombe msamaha bana, samani kaka nimekukosea. Nimesimama ananiangalia kwa dharau. Namfuata ananiangalia kwa dharau. Nilichofanya nikamtia kofi la adabu.
Hebu ngoja kwanza, maana huko kwa Bi Hadija, Bi Hadija huyu naye mfahamu mimi pale kwenye kidogo, mimi ni mwenyeji kamtaa. Hebu jaribu kunielekeza kidogo, hata kwa ramani mimi nitakuelewa.
Kwani wewe unamjua Bi Hadija yupi? Wewe si hapo kwenye ile nyumba imezungushiwa nani fence ya nani ya makuti makuti na miti fulani ambayo haijaisha.
Si ukienda kwa hivi, ukikunja kwa hivi kwenye kale ka fence kama makuti, ukinigusa nikubomokee.
Eh, hivyo hivyo utajua wewe hapo hapo.
Nimekupata, nimekupata sana. Hata mimi mwenyewe huyo binti alikuwa ameshaanza kuniuzi, sio ameshaanza, ameshaniuzi kwa sababu binadamu kama binadamu inatakiwa unapomkuta mwenzako lazima umpe hai hoi hai, akijibu hoi ndo unapata kumsaidia. Yaani mimi pale kila nikipitaga namsalimia, habari za asubuhi binti, haniitikii. Habari za asubuhi, haniitikii. Sasa hilo jambo mimi nilikuwa nalifikiria sana na linaniuma. Sasa kwa nini mimi nimsalimia nikalie kimya? Kuna jambo gani ambalo nimemkosea? Unaona, si mara moja, si mara mbili, nimeendelea kumsalimia hivyo. Sasa nikamwandalia kubwa kuliko, nikasema kwamba huyu ananionyesha dharau kwa sababu anajua kabisa mimi sijawahi kumuonesha ngozi ya kamongo. Nilitaka siku moja, yani ulichokifanya wewe, nataka nikupe hongera, umeupiga mwingi kama Mama Samia. Na umekuja kwa bahati mbaya. Bahati mbaya jana mauzo yalikuwa mazuri, nimeuza vinywaji vyote vimekatika. Ningekupa hata juice, you fresh. Kwani wewe ungemaliza you fresh zile za 200 zile.
Hivyo unajua Ligongo na masiara sana.
Sio masiara. Umeupiga mwingi, lazima nikupongeze. Kizuri kisifiwe, kibaya kipondwe. Umeupiga mwingi. Yani ningekuwa mimi, una baadhi ya anga zangu alikuwa anaponyoka.
Basi sawa, tuachane na fresh, naomba ndizi.
We. Ndizi? Angalia ndizi zenyewe zimebaki 12 hizi, ndo mtaji wenyewe. Sasa nikikupa hii ndizi mimi nitabaki. Omba pilipili nikupe. Unatafuna pilipili nikupe. Mbona hutaki vitu vya uchungu, unataka vitu vitamu vitamu. Na umekuwa Zuchu ni? Maana sasa hivi Zuchu ambacho ninachoshinda kumuelewa, kaanza anasifia sukari. Sawa? Sasa sukari hiyo mimi nikikaa nikafikiria sukari. Kaja kasifia mafuta ya taa. Sasa hivi kaja na chapati. Hivyo vyote si vitu vya asubuhi.
Basi poa, mimi acha nikabadilishe shati afu nitakuja tuongee.
Basi hamna shida. Hamna shida. Wewe kabadilishe. Ukimaliza huko kubadilisha njoo tupige mastori. Na imani tutapofonga mengi sana au tutatefenga mengi sana. Au niache muuni wangu wahuni wanasema.
Ah, poa.
Lakini pole sana ndugu yangu.
Hakuna noma.
Na samahani kwa kukudharau. Sasa ina maana huyu binti ameamua kugeuka kabisa maadili ya wanadamu kwamba ameona huyu ni wa kumuona, na huyu ana bahati.
Hizo anga zingekuja kwangu. Mimi nilikuwa na mfilisi meno ya sebuleni kabisa. Piga ngumi moja. Meno yanaangaliana kama gari zimekumbana. Na maana huyu mtoto wa kike, siku zote mtoto wa kike anafundishwa kwamba muheshimu mtoto wa kiume hata kama ni mdogo, wewe heshima tu. Sasa papa zima kama hili mtu nalimwagia maji, machimbuko yake ni nini? Nale makofi ni kidogo, mimi ningekata na kufunua na tama tu, piga mpaka anazimia mtoto afu naondoka. Nimtie adabu nani huyu mwana FA anasema kwamba mtie mitama siku nyingine ashike adabu, na huyu sasa ametiwa makofi siku nyingine ashike adabu.
Wewe ndo yako ujazi au?
Mimi sijazi shoga yangu maana
Anajiona huruma mdomo mkubwa bwana, tumjazie.
Sasa unataka kuniambia hamna ndoo ndogo mpaka kubeba ndoo wote?
Ai, alojaza ndo anaonekana. Yaani huyu anakuendekeza sana huyu.
Labda kachoka mwenzio, mama ndoo yote kajaza yeye.
Hata kama angemjazia kama ametujazia si.
Mtoto wa mama huyo.
Anakunjanga hata kama sijui anabeba kizigo gani.
Mimi mwenzenu hapa nafikiria tu iko kilima, niko hoi, niko kilima. Akiangalia mara mbili mbili sipati hata picha.
Mtwishe.
Wewe acha palipo mbali shoga yangu.
Tumtishe mama, tumtishe, mtwishe.